Baada ya hapo Madam Safina na Junior walianza kusalimiana na kujuliana hali. Kisha Madam Safina akasema.
Yaani we mtoto wewe, ulivyomaliza chuo kaniambia unaenda mara moja utarudi, lakini ndio kanikimbia mazima mpaka leo.
Junior akacheka na kusema, "Ah, madam, kama unavyojua bwana, mambo yalikuwa mengi. Na si nilikuambia kwamba nilivyorudi kule nikaanza kuumwa, mara kuwahudumia wazazi. Yaani kiufupi ni kwamba mambo yalikuwa mengi, wewe mwenyewe unajua madam." Madam Safina akasema.
Yeah, of course nalijua hilo. Na imani sasa hivi si utakuwa umepona kabisa eh?
Junior akamjibu, "Ah, hilo mbona sio la kuuliza madam, eh? Kama unavyoniona wewe mwenyewe nipo nganga likinoma, eh? Niko vizuri kabisa, jembe lako nimerudi." Madam Safina akacheka na kusema.
Yaani ujue nimefurahi mpaka sielewi niseme nini eh? Ujue yani nilifika hatua ya kwamba nilianza kuhisi siku sio nyingi biashara yangu inakufa. Lakini kurudi kwako wewe kaka mkuu headmaster, head boy wa mahandsome wote mjini hapa. King'asti originali super kibenteni. Shaka sina, moto ni ule ule.
Junior akatabasamu huku akisema, "Madam, usiseme moto ni ule ule, sema moto ni zaidi ya ule. Yaani nimerudi kivingine madam. Nililimisi sana hili life. Na nadhani sasa hivi ndo kazi yangu nitaifanya vizuri na kwa ukamilifu, tofauti na pale mwanzo ambapo nilikuwa chuo. Kule kipindi kile masomo yalikuwa yananibana, nikija hapa natumia muda mchache tu. Yaani mambo yalikuwa mengi. Tena leo naomba madam nikushukuru. Bila wewe mimi nisingemaliza chuo. Yaani bila ya wewe sijui sasa hivi ningekuwa wapi. Kwa sababu kwa juhudi zako na haki zako nyingi ndio ukapambana na kuhakikisha mpaka ninamaliza chuo bila wasiwasi wowote. Asante kwa hilo madam." Madam Safina akamshika Junior begani huku akimwambia.
Don't worry Junior, ninajua tuna mambo mengi ya kuzungumza mimi na wewe katika miaka hii miwili ambayo tulikuwa mbali. Lakini sasa mimi sasa hivi natoka mara moja, na bila shaka naamini kwamba wewe sasa umechoka hapo ulipo, maana safari ya Mwanza mpaka hapa sio mchezo. Kwa hiyo sasa unatakiwa uoge upumzike, lakini hata hivyo nahitaji unisaidie kazi moja ndogo sana. Leo wewe ndio wewe in charge hapa, ukae usimamie vijana wenzako wote waingie mzigoni.
Junior akasema, "Hamna shida madam, hilo tu bwana limeshaisha hilo, halina shaka kabisa, tumelimaliza. Kuna lingine?" Mara mlango ulifunguliwa kwa nguvu, akaingia Emmanuel huku akisema, "Madam, please, we have to talk, mimi na wewe." Junior akamsalimia Emmanuel katika hali ya uchangamfu sana. "Hey, kaka Ima, za masiku." Emmanuel akamjibu Junior katika hali isiyo ya uchangamfu kabisa. "Nzuri Junior, naona umerudi, karibu sana tena mjini." Junior akashangaa kumuona Emmanuel amemjibu katika hali hiyo, huku Madam Safina akimtazama Emmanuel kwa jicho kali sana, na bila ya kumsemesha chochote, ndipo akaanza kusogea mlangoni huku akisema.
Hey Junior, tutaongea ba.
Kabla Madam Safina hajamaliza kuongea, huku Emmanuel alimkamata Madam Safina mkono na kuanza kumwambia, "Madam, hebu nisikie." Kabla Emmanuel hajamaliza kuongea, ghafla Junior alishtuka na kuanza kushangaa baada ya kumuona Madam Safina akimuongelesha Emmanuel kwa sauti ya juu na kwa hasira kali.
Emmanuel, achana na mimi. Hivi hauelewi Kiswahili wewe? Nimeshakuambia kwamba sitaki, sikutaki.
Sitaki kufuatafuata na wewe, sitaki hata kukuona wala kukusikia. Hebu yani Ima, sikutaki. Hebu tafadhali naomba unielewe. Sijui unani Ima, kuwa mwelewa basi. Sahau kuhusu mimi jamani. Hebu kuwa mwelewa jamani.
Akamalizia kwa kufyonya, ndipo akafungua mlango na kutoka nje. Wakati huo ikiwa Emmanuel anamfuata nyuma na kumwambia, Madam, nipe nafasi ya kuzungumza na wewe, nipatie chance hata kunieleze, yaani nisikilize madam. Madam, hebu tafadhali nisikilize madam, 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 nisikilize madam, nisikilize tafadhali, nipe nafasi hata kidogo, chance ndogo tu ya kunisikiliza. Kwa nini hutaki kunisikiliza madam? Madam, madam. Madam Safina akaenda mpaka parking, akafungua mlango wa gari huku Emmanuel akiwa amesimama nyuma yake na kusema, Madam, ninajua kwamba nimekukosea, lakini nahitaji na mimi unisikilize, nisikilize hata kidogo. Yaani Emmanuel akamgusa Madam Safina begani, na hapo ndipo Madam Safina alipogeuka nyuma moja kwa moja alimpiga Emmanuel na pochi usoni hadi Emmanuel alipepesuka huku akijishika shavuni na pembeni ya mdomo. Muda huo Madam Safina akawa anaingia kwenye gari lake, akaliwasha na kuondoka kwa spidi kali sana. Emmanuel akabaki amejishika shavuni na pembeni ya mdomo kutokana na maumivu makali anayoyahisi. Mara akageuka pembeni kutazama juu ya kibaraza, akashtuka kuona vijana wa Madam Safina waliokuwa wamekaa barazani wote wamenyamaza kimya wakimtazama yeye, hali iliyomfanya aone aibu. Hivyo aliacha kujishika shavuni, kisha akaingia kwenye gari lake na kuondoka. Ilipofika saa 2:30 usiku, wakati Yusha akiwa amejilaza kitandani anachati kwenye simu, ndipo mlango ulifunguliwa, akaingia Mariamu huku akisema,
Mume wangu, chakula tayari, twende tukale.
Yusha alishusha pumzi na kusema, ninahisi usingizi balaa. Mariamu akasogea kitandani, akamshika mkono Yusha, akawa anamvuta huku akisema kwa sauti legevu,
Nyanyuka bwana bebi, tukale ili tuje kupumzika.
Yusha akanyanyuka huku akisema, tatizo mke wangu umekuwa unachelewa sana kupika siku hizi. Kila wakati wewe ni wa kwenda hospitali kwa mdogo wako. Mariamu akamjibu,
Yusha mume wangu, come on, usiseme hivyo. Yule ni mdogo wangu na anaumwa, hivyo anahitaji ukaribu wangu.
Yusha akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, na ndipo wawili hao walipotoka chumbani. Moja kwa moja akasogea kwenye meza ya chakula na kuanza kula. Wakati wakiwa wanaendelea kula, ndipo Mariamu akasema,
Alafu bebi, nimekumbuka ile safari yangu ninayotakiwa kwenda Kenya ni kesho. Sawa eh? Naondoka kesho asubuhi.
Yusha akamjibu, hata usijali mke wangu, mimi nakumbuka wala sijasahau. Mariamu akasema,
Basi mume wangu, kesho kabla hujanipeleka airport, naomba tupitie Muhimbili hospitali mara moja, ili angalau nikamuone Jeni mdogo wangu kidogo, alafu nimwage.
Yusha aliposikia hivyo, ndipo aliponyanyua sura na kumtazama mke wake wa macho makali, hali iliyomfanya Mariamu amshangae mume wake. Sugar Mama.